Alikuwa anazimia kila mara.
Do you remember her? Those people we began with them yesterday.
Je, mnakumbuka wale watu tulioanza naye hapa?
This daughter here, she was to be operated in UK.
Huyu binti hapa ilikuwa apasuliwe kule Marekani,
The brain problem, the brain problem.
shida ya akili, lakini Bwana akamponya hapa.
But God healed her here. It has caught the attention of all nations.
Imeshika umakinifu wa mataifa yote.
Let's listen from her.
Wacha tumsikie.
Oh, okay, as she go to greet you, remember she's the best in her class now.
Na anapoenda kuwatetemesha, kumbukeni kwamba yeye ndio
A pupil that could not study because of sicknesses. The one who could not study because of sicknesses.
binti ambaye hangeenda, hangesimama kwa sababu ya magonjwa,
He could not study because of sicknesses.
hangesoma kwa sababu ya magonjwa,
He could not attend schools regularly.
hangeenda shuleni kila mara,
But now she's the head.
lakini sasa yeye ndiye kiongozi.
Listen from her.
Msikilize,
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu kwa kuniponya. Watoto walikuwa wamenidharau shule hadi nimeshafukuzwa shule mingi, lakini babangu hapa aliniponya. Vile mnaniona hapa, watu wengi walikuwa wamenidharau hadi nilikuwa nimepewa majina mingi. Watu walikuwa wananiita ule msichana wa kufaint. Sasa vile nilikuja hapa, baba yangu aliniponya na sijaianguka tena.
Is that the best you can do for the Lord? Nyinyi watu mko kwa madhabahu. Mtaleta kitu mbaya hapa, siwadanganya. Hallelujah. You're not special than these people. Kwanza nyinyi ndio punda. Nyinyi. So if it's celebrating, you should celebrate louder than them.
tunaposherehekea mnapaswa kusherehekea kwa nguvu kuliko wale wengine.
Nyinyi ndio punda. Kuna punda zingine zilikuja hapa saa 11. Ziendelee hivyo. Na wakati zitakuwa na maprado, watu watakuwa wanasema, Susan mwenye alikuja tu jana. So we should celebrate more, okay? Nyinyi ama ni watusi. Nyinyi ndio punda ya kwanza. Nyinyi ndio punda ya kwanza. Unaona nimesimama tu naongea naongea, nitaenda kuomba, alafu nikimaliza tena utakuja nilikuwa nikwambie. Punda. Let's celebrate for that miracle. Hallelujah. Hallelujah. Let's make the Holy Spirit happy always.
Wacha tumfurahishe Roho Mtakatifu kila mara.
Let's make him happy by our celebration now.
Wacha tumfurahishe kwa sherehe zetu sasa, tusherehekee.
Let's appreciate what he did to us. Let's shout to him.
Wacha tumpigie makelele,
Let's magnify his power.
wacha tutukuze nguvu zake.
If you are visited here, also glorify him. You may celebrate together with me.
Unaweza kusherehekea pamoja nami.
My heart is happy now
Moyo wangu unafurahi
for something is going to happen here today.
kwa sababu kitu kinakuja kinaenda kufanyika hapa leo, kushinda kuelewa kwa wanadamu,
Beyond the understanding of men, beyond the understanding of hospitals abroad,
wanadamu,
kushinda hospitali za ng'ambo.
kushinda hospitali za ng'ambo.
Remember, she had been appointed with the Europeans, white people, UK. Alikuwa amechukuliwa na madaktari wa ng'ambo. A special hospital in UK, not India.
Alikuwa amechukuliwa na madaktari wa ng'ambo
She was to be operated, but God denounced the operation.
ili kwamba afanyiwe upasuaji, lakini Bwana akaahirisha hiyo upasuaji.
Somebody, are you quiet for this? Somebody, are you quiet for this? Is that good enough? Oh. I usually tell people that I am alone. I'm walking alone.
Natembea peke yangu,
And I usually see it
na kila mara mimi huona,
because you've even shown me here now
kwa sababu hata hapa mmenionyesha ya kwamba ningali natembea peke yangu, lakini nitakapopata watu wa kutembea nao nitakuwa na furahi sana.
that I'm still walking alone. But when I get people to walk with, I'll be more happy. Look, Jacqueline came here, mad lady, but when we are shouting, she's still seated.
Lakini tazama hapa kuna Mwenda wazimu, lakini wakati tunasherehekea bado angali ameketi.
Usiogope kusema. Amekaa tu. Hata mama ya mtoto mwenye alipona bado amekaa. I'm still walking alone. So let's glorify God.
Ningali natembea peke yangu.
Let's shout unto him. Let us glorify the Lord. Let us thank him. Let us worship the Lord. Let's shout unto him. Hallelujah. Maybe he'll take our happiness.
Pengine katika mioyo yetu,
Maybe he'll take our joy.
pengine atachukua furaha yetu,
Maybe he'll lift us because of the celebration.
pengine atatuacha kwa sababu ya kusherehekea,
Maybe he'll heal somebody through the celebrations here.
pengine ataponya mtu kupitia kusherehekea.
Don't be quiet for the Lord.
Usikuwe na hamu kwa Bwana wake, msinyamazie Bwana.
Don't be quiet for the Lord. Hallelujah. And that one I know.
Na hilo ninajua,
Have your seats. That one I know. That one I know.
hilo ninajua, ninajua niko peke yangu, niko peke yangu.
I know that I'm alone. I'm alone. That one I know.
Hilo ninajua,
That one I know that I'm alone.
hilo ninajua kwamba niko peke yangu.
At times when I do pray in the spiritual realm, I usually get that I'm alone.
Hata wakati ninaomba katika nyanja za kiroho, kila mara najipata niko peke yangu.
Sijawahi kutana na mtu wa hii kanisa kwa ulimwengu wa roho kiwango chenye Mungu aliniweka. Sijawahi. That's why you cannot be happy how I am.
Ndio kwa sababu hamwezi furahia jinsi nilivyo.
Testimony is my strength.
Ushuhuda ni nguvu zangu.
Today, I'll defeat cancer through her testimony.
Leo nitashinda kansa kupitia ushuhuda wake.
Today, I'll defeat HIV through her testimony.
Leo nitashinda virusi vya ukimwi kupitia ushuhuda wake.
And that's how I usually maintain the power that I was given.
Na hivyo ndio vile ninatunza zile nguvu ambazo nilipewa.
I'm not holding grudges.
Mimi sishikili uchungu.
Today,
Leo
don't make the Holy Spirit groan in your life.
usisababishe Roho Mtakatifu kukasirika kwa maisha yako,
Because he usually searches for vessels to use.
kwa sababu kila mara natafuta vyombo vya kutumia,
The vessels to worship.
vyombo vya ibada,
The vessels to stand in the gap.
vyombo vya kusimama kwenye pengo,
But he gets you, you are now counting grudges.
lakini anakupata kwamba ungali unahesabu zile uchungu,
Uchungu. You are still counting and offense.
bado unahesabu yale walikutendea,
You are still holding the pain of the past.
unahesabu bado unashikilia machungu ya yaliyopita.
Uchungu. So he cannot go with you.
Kwa hivyo hawezi enda na wewe, hawezi kukutumia.
He cannot use you. And I tell you that the real you is your heart.
Na niliwaambia ni kwamba wewe kamili ni moyo wako,
Wewe kweli ni moyo wako. You're right. The right you, the true you,
wewe halisi ni moyo wako, ni moyo wako,
it's your heart. It's your heart.
ni moyo wako,
It's your heart.
ni moyo wako.
The real you,
Wewe kamili ni moyo wako.
it's your heart. The real you, it's your heart.
Wewe wa kweli ni moyo wako.
The real you, it's your heart.
Wewe wa kweli ni moyo wako.
You are here because you are now fellowshipping with others.
Uko hapa kwa sababu unashiriki na wengine sahihi.
Unashiriki na wengine sahi. So you are confident.
Kwa hivyo uko na ujasiri, unaweza tabasamu kiasi,
Uko na ujasiri. You can smile a bit. You can stand and sing with them.
unaweza simama na kuimba na wao,
You join them. You usually join.
unajiunga na wao, unajiunga nao.
You join them. But when you remain alone, you begin to shed tears.
Lakini unapobaki peke yako unaanza kulia, kwa nini mimi?
Why me? Why my life?
Kwa nini maisha yangu?
That's how you prolong your pain.
Hivyo ndio maana umerefusha uchungu wako.
Uchungu wako. That's how you delayed your healing.
Ndio maana hivyo ndivyo vile umechelewesha uponyaji wako.
Umechelewesha. Utatafuta mtu mwenye anapenda huyu mtoto akae naye, okay? Utatafuta mtu mwenye anamuelewa vizuri, kama ni shangazi ama nani. Please, I beg you, because we are nearing to get a new one. Anza kufundisha mtu mwenye atakaa na huyu. Tafadhali. I don't want to see you moving up and down for many times. Hallelujah. Bwana asifiwe. And I bless her.
Nambariki, nambariki,
I bless her. I bless her.
nambariki.
It was on Wednesday. It was on Wednesday night.
Kwa sababu
Ilikuwa Wednesday usiku.
siku ya Jumatano usiku
I saw her in my dream.
nilimwona kwa ndoto yangu.
She was being taken to a slaughter.
Alikuwa anapelekwa machinjoni.
She was to be slaughtered on Wednesday this week.
Alipaswa kuchinjwa Jumatano usiku.
So when just near, I can just say the 11th hour, because everything, even the dressing, I saw, hata nguo ilikuwa imetolewa tayari.
Na wakati ilipofikia saa 5 ya usiku,
No, alikuwa ametolewa.
alikuwa ametolewa hata nguo.
So it's like a mortuary, the dead bodies when they are laid on the table.
Ni kama mili ambayo imekufa, maiti ilikuwa imelazwa kwenye meza.
So she was sleeping like a dead body. That's why I'm telling you, I don't want you to move here and there. Just give somebody our miracle. That is our miracle. So I was seeing her on the table.
Nilikuwa namuona kwenye meza.
So the one who was to slaughter her was preparing to come with the knife. I saw the knife.
Yule ambaye alikuwa anafaa kumchinja alikuwa anajiandaa na kisu kukuja.
So God descended me there.
Bwana akanishusha mahali pale.
So first thing, I heard something. I can't even remember. It was a weapon itself. It's an ancient weapon.
Na nilikuwa na silaha ya zamani.
Ni mzee sana. Something so ancient. It's not even a modern one.
Ilikuwa ni silaha ya zamani sana.
Hata si digital, si bunduki.
Si silaha ya kisasa, silaha ya zamani.
So I hit the man.
Nilimgonga yule mtu,
He had put on the gloves. It was like, okay, it's a bad scene.
alikuwa amevalia gloves,
So he was taking the knives to slaughter her.
alikuwa anachukua visu ili kwamba amchinje.
So I hit him and he fell.
Kwa hivyo nikamgonga na kaanguka.
And when he fell down, so the other people came to attack me.
Alipoanguka chini, wale wengine wakaja kunishambulia.
And they stretched out my left hand.
Na nikanyosha mkono wangu wa kushoto,
Kushoto. My left hand.
mkono wangu wa kushoto,
And when I pointed to them, they fell down.
na nilipowanyoshea walianguka chini,
They slept dead. Hallelujah. And I managed to go to her.
na niliwezeshwa kumfikia, na nikamwamuru kwamba amuka, vaa mavazi yako, uko huru
And they commanded her that raise up, put on your clothes, you are free in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
So I don't want to see her moving here and there,
Kwa hivyo sitaki kumwona akisonga hapa na pale,
because the vice versa can happen.
kwa sababu kinyume inaweza fanyika.
Kinyume inaweza fanyika. So I was speaking about grieving the Holy Spirit.
Kwa hivyo nilikuwa nazungumzia kuhusu kumhuzunisha Roho wa Mungu,
And I've been telling you that most of the time I usually walk alone in the Spirit.
na nikawaambia kwamba kila mara katika nyanja za kiroho nimejipata nikiwa natembea peke yangu,
Just like the dream that I've been saying,
jinsi ambavyo ndoto ambayo nilikuwa nikielezea, kama tungelikuwa pamoja
if we were together, I could see somebody close to me rescuing her.
ningeona mtu aliye karibu nami akimnusuru, lakini sikuona mtu yeyote.
But I didn't see anybody. When you're with me, learn from me.
Unapokuwa nami, jifunze kutoka kwangu, jifunze kutoka kwangu.
Learn from me. Time is running.
Muda umekwisha, hautaniona.
You will not see me. I'll go back to heaven and may travel abroad.
Nitarudi mbinguni na ama naweza safiri ng'ambo.
Jifunze kutoka kwangu.
Jifunze kutoka kwangu.
So when I tell you to celebrate, celebrate.
Napokuambia sherehekea, sherehekea.
When I tell you glorify him, celebrate, celebrate.
Ninapokuambia mpe Mungu utukufu, mpe utukufu.
I know that people here, they're self-centered. They have the self-centeredness, yule ubinafsi,
Ninajua kuna watu hapa wana ubinafsi
that I was saved.
ya kwamba nilitumwa,
So and so prayed for my salvation.
mtu fulani akaombea wokovu wangu, nikabatizwa kwa kanisa fulani, nikaenda kwa masomo, nikahitimu kwa hii, ninajua Biblia.
I was baptized in so and so church. I went for this theology. I know Bible. Remember, since I stood up here,
Kumbuka tangu niliposimama hapa sijaenda kwa Biblia, sijasoma,
I've not gone for Bible. I've not read my notes. I'm just preaching naturally.
ninahubiri tu.
That is the difference.
Hiyo ndio tofauti, kwa sababu mimi ni mtu katika roho.
Because I'm the man in the spirit. That I could be going back to check notes.
Ningelikuwa narudi kuangalia Biblia note,
Nothing. Because I'm following the Spirit.
kwa sababu nimejazwa kiroho.
Hallelujah.
So put aside your knowledge,
Kwa hivyo weka kando masomo yako,
your seniority, ukuu wako, your age, your graduations, everything, just put them aside and listen to the voice of the man
hitimu yako, umri wako, hitimu yako, kila kitu weka tu kando na usikie sauti ya
that's before you.
mtu aliye mbele yako.
I know you are still holding your Bible.
Najua ungali unashikilia Biblia yako.
I usually see you.
Kila mara mimi huona
When I give you chances here, nikiwapea nafasi muombe kitu, you stand with quotation from the Bible.
utasimama na nakala kutoka kwenye Biblia.
I usually see you.
Kila mara mimi huona
It means that everybody has come with the mind. I must tell them this. I must know.
kila mtu amekuja na mawazo kwamba leo lazima niwafundishe hili.
If I get a loophole, if I get a loophole, if I get a loophole.
Kama ningepata tu nafasi.
And I know most of you others are even prepared,
Najua hata wengi wenu hapa mmejiandaa,
especially on altar.
hasa pale kwa madhabahu.
Everybody has a text
Kila mtu ana ujumbe kwamba nikipewa tu muda leo na hii na hii na hii,
that if I'm given a chance, this, this, this. Even if I'll be greeting people, I'll talk of this, this.
hata kama nitakuwa nawasalimia tu hawezi kunisikiliza.
They cannot listen to me. They are still holding their paper.
Wangali wanashikilia makaratasi yao.
Hiyo ni upumbavu. You should be listening to the Holy Spirit.
Unapaswa kumsikiza Roho Mtakatifu.
Hallelujah. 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 Now, how have we grieved the Holy Spirit?
Jinsi gani tumemhuzunisha Roho Mtakatifu?
We grieved him in many ways.
Tumemhuzunisha kwa njia nyingi.
We grieved him by holding offenses.
Tumemkasirisha kwa kushikilia machungu.
We grieved him by counting enemies.
Tumemhuzunisha kwa kuhesabu maadui,
We grieved the Holy Spirit by evil minds, evil thoughts, kila kitu mbaya tu.
mawazo mabaya, mawazo maovu, kila kitu kibaya.
We grieve the Holy Spirit.
Tumemkasirisha Roho Mtakatifu.
I told you, if you have war in your marriage
Niliwaambia kama una vita ndani ya ndoa yako na uko hapa unaomba,
and you're here praying, seriously planning in your head
ndani ya moyo wako ukiwa na mpango
that when I get money,
ya kwamba nikipata pesa
I'll go to for maid in Nairobi,
nitaenda kufanya kazi ya umaidi Nairobi, kazi ya nyumba,
house help, and you're here praying.
na uko hapa unaomba.
So who is praying?
Nani anaomba?
Because we should pray through our hearts.
Kwa sababu tunapaswa kuomba kupitia mioyo yetu,
And your heart is thinking of a housemaid.
na moyo wako unawaza kazi ya nyumba.
So who is praying?
Je, nani anaomba?
So what you are saying, it's just you're the one who is, you can hear yourself.
Kwa hivyo kile kitu ambacho nafanya ni kwamba wewe tu unaweza
Jisikia. Jisikia, sio?
jisikia.
When you pray, you hear yourself.
Unapoomba unajisikia wewe mwenyewe,
Your neighbor can hear, can listen you.
jirani yako anaweza kusikiliza, lakini Bwana hawezi kupata ombi lako
But God does not get your prayer. Because you are seriously planning in your heart.
kwa sababu
Kwa moyo unapanga.
uko na mipango mibaya ndani ya moyo wako, na hapa unaomba.
And you're here praying. The real you should pray.
Wewe kamili unapaswa kuomba,
And I told you the real you is your heart.
na nimekuambia wewe kamili ni moyo wako.
So you are here praying
Uko hapa unaomba
while holding offense.
huku umeshikilia machungu,
Your prayer is hindered.
maombi yako yamezuiliwa.
You are here asking, why me?
Uko hapa unajiuliza kwa nini mimi?
On Wednesday we were here.
Jumatano tulikuwa hapa.
Wednesday we were here.
Jumatano tulikuwa hapa.
I was in need of 12,000.
Nilikuwa nahitaji 12,000.
I even canceled the normal fundraiser that we do on Wednesdays.
Niliahirisha hata ile michango ambayo tulikuwa nayo.
I thought when doing that, it will give me a chance. I don't want a melody like. I don't want a melody like.
Nilifikiri kwamba nikifanya hivyo nitapata nafasi.
Just hallelujah. I thought that when I have canceled the fundraising,
Nilifikiri kwamba nikiahirisha ile mchango
then I'll get opportunity to raise a higher money
kwamba nitapata nafasi ya kuchangisha pesa mingi yenye itanisaidia,
that will assist me. Because I was in need of 12,000,
kwa sababu nilikuwa nahitaji 12,000 lakini nikapata 3,000.
but I got 3. Less 9.
Less 9,000.
Nimepungukiwa na 9,000.
But God
Lakini Bwana
supplied to my needs.
akanitwalia kwa mahitaji yangu.
He supplied to my needs.
Alitwalia kwa mahitaji yangu.
He supplied to my needs. So, on Wednesday, as I ministered here,
Kwa hivyo Jumatano nilipohudumu hapa,
I was not even in offense.
sikuwa
I had no grudge in my heart.
na uchungu wowote ndani ya moyo.
I prayed for people here.
Niliombea watu hapa, nilihudumu hapa kwa ukuu.
I ministered here powerfully. But at the same time, I have a need of money.
Lakini kwa wakati huu wanahitaji pesa.
Leave alone that Wednesday, Sunday, last Sunday.
Wachana na hiyo Jumatano, Jumapili iliyopita.
Last Sunday, I had a tough moment here.
Jumapili iliyopita nilikuwa na wakati mgumu hapa.
Because there are people who supplied sand for me here.
Kuna watu walioniletea mchanga hapa.
So immediately after service, they came.
Baada tu ya ibada walikuja.
And they're not saved.
Na si watu wameokoka.
They were so bitter, so harsh.
Walikuwa wakali sana.
And I tried a plan to get money from church, but it was not successful.
Na nikajaribu mbinu ya kupata pesa kwa kanisa lakini haikuwezekana.
So I meditated on the word of God.
Kwa hivyo nikatafakari kwa neno la Mungu
That God, I'll not be a beggar in your house.
ya kwamba Bwana, sitakuwa muombaji katika nyumba yako.
And God surely answered my prayer at that moment.
Na hakika Bwana akanijibu ombi langu hiyo siku.
My uncle sent me 3,800 immediately.
Mjomba wangu alinitumia 3,000 kwa wakati.
My treasurer had gone. Nobody was here to assist me.
Karani alikuwa ameenda, hakukuwa na mtu hapa kunisaidia.
And I hold it, and we sat here for almost an hour.
Tuliketi hapa kwa muda wa saa nzima.
But God provided.
Lakini Bwana akanitwalia.
That's God. But I could not hold offense ati leo ilikuwa ni siku ya kanisa, sasa sadaka imeenda, au watu hawezi nisaidia. No.
Singeshikilia kisasi kwa sababu hao watu wameenda hawangenisaidia, hapana.
I didn't even bother them.
Hata si haikunihusu.
So that's how I am real.
Kwa hivyo hivyo ndio vile mimi nilivyo.
Really. That's me.
Hiyo ndio mimi.
I didn't bang tables. I didn't say, now I'm the CEO here. No.
Sikugonga meza na kusema kwamba mimi ndio mkubwa hapa, hapana.
I didn't say that I'm the general here.
Mimi ndio kiongozi hapa, hapana.
No, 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 no. I meditated on the word of God.
Nilitafakari kwa neno la Mungu.
Meditated on the word of God.
Tafakari kwa neno la Mungu
That God will provide.
kwamba Mungu utanitwalia.
Even if it's not now,
Hata kama sio sasa, utatua.
He'll provide. He'll provide.
Atatwalia.
So if my problems do not permit me to lament,
Kwa hivyo matatizo yangu hayaniruhusu mimi kuomboleza.
my situation does not allow me to lament.
Hali yangu hainiruhusu mimi kuomboleza.
Please raise up, raise up. We want to pray now. Raise up.
Inukeni, nataka kuomba sasa.
I want you to pray now.
Nataka muombe sasa.
I want you to tell the Lord, give me strength to praise you
Sasa umwambie Bwana, nipe nguvu kukuinua, kukusifu badala ya kulalamika.
instead of complaining. Kulalamika. God, give me strength
Bwana, nipe nguvu
to praise you. Pray instead of complaining.
ya kukusifu badala ya kulalamika.
Omba. God, give me strength to praise you instead of complaining.
Bwana, nipe nguvu ya kukusifu badala ya kulalamika.
God, give me strength to praise you instead of complaining.
Bwana, nipe nguvu ya kukusifu badala ya kulalamika.
Because many of us here, we've complained.
Kwa sababu wengi wetu hapa wangelalamika.
And as we complain, we grieve the Holy Spirit.
Na tunapolalamika tunamhuzunisha Roho Mtakatifu.
Many of us here, we've complained.
Wengi wetu hapa tumelalamika.
As we complain, we grieve Him.
Tunapolalamika tunamkasirisha.
Many of us here have complained.
Wengi wetu tumelalamika.
As we complain, we grieve the Holy Spirit.
Tunapolalamika tunamhuzunisha Roho Mtakatifu.
Hallelujah. God, give me strength to praise you instead of complaining.
Bwana, nipe nguvu ya kukusifu badala ya kulalamika.
In the name of Jesus we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen. Because most of us, we usually complain. We usually complain
Wengi wetu huwa tunalalamika
instead of praising God.
badala ya kumsifu Mungu.
Just like you may be on road and somebody hits you with a motorbike.
And your leg breaks.
Ni kama tu unaweza kuwa barabarani na mtu akugonge na pikipiki alafu mguu uvunjike.
So when your leg is broken, when you go to church, you usually pray, God, do not leave him.
Kwa hivyo wakati umevunjika mguu unaenda kanisani unaomba Mungu usiniache.
Usimwache, usiache huyu mwenye alinigonga.
Mungu usiache huyu alinigonga.
Break him too.
Mvunje naye pia.
He disappeared and he broke my leg. Lord, punish him.
Alipotea na alinivunja, Mungu mwadhibu.
Punish him. You are the one who is delaying your healing.
Wewe ndio unachelewesha uponyaji wako.
Because if you could only forgive him,
Kwa sababu kama tu ungemwachilia
and then you tell the Lord, now heal my leg, he could have healed your leg.
na kuambia Bwana niponye mguu wangu, angelikuwa amekuponya.
Be rescued in the name of Jesus. Be rescued in the name of Jesus.
Okolewa kwa jina la Yesu.
Be rescued in the name of Jesus.
Okolewa kwa jina la Yesu.
Be rescued in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Be rescued in the name of Jesus. Be rescued in the name of Jesus. Be rescued in the name of Jesus. Be rescued. You may have your seats.
Mweza kuketi.
It's your time.
Ni wakati wako.
Don't make the Holy Spirit grieve
Usimsababishe Roho Mtakatifu kukasirika
in your life.
kwa maisha yako.
Because if you grieve him,
Kwa sababu ukimkasirisha atakuacha.
he'll leave you. Ephesians chapter 4.
Waefeso sura ya 4.
Let's go through our Bibles now. I know if you were the one, you could have read many books here. Ungetupeleka Mwanzo, ungetupeleka Kutoka, ungetupeleka sijui mnanibebanga aje. Mki minister mbele yangu, chunga kuminister ukiwa mbele yangu. Oh, funua Waefeso, funua Luka, hata Mathayo. Ephesians chapter 4 verse 25 to 31. Ephesians
Waefeso sura ya 4 mstari
25 kuendelea.
wa 25 kuendelea. Biblia inasema, kwa hiyo acheni uongo. Kila mmoja anapaswa kumwambia mwenzake ukweli, maana kila mmoja wetu ni kiungo cha mwili wa Kristo. Kama mkikasirika, msikubali hasira yenu iwafanye mtende dhambi, na wala msikae na hasira kutwa nzima. Msimpe Ibilisi nafasi. Aliyekuwa akiiba asiibe tena,
Thieves should not steal more.
bali na aanze kufanya kazi njema kwa mikono yake,
Kwa hivyo wezi wenye wakapo anze kufanya kazi. Tuendelee, soma.
aanze kufanya kazi njema kwa mikono yake apate kuwa na kitu cha kumsaidia mtu aliye maskini. Maneno mabaya hata yasisikiwe kwenye miongoni mwenu. Kila mara maneno yenu yawe ya kufaa na ambayo hujenga na kuwasaidia wengine, ili yawaneemeshe wasikizaji wenu. Msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, maana
Continue just a bit.
Roho huyo ni alama ya Mungu kwenu, kwamba ninyi ni watu wake, na thibitisho kwamba siku itakuja ambapo Mungu atawakomboeni. Basi achaneni na uhasama, chuki, hasira, kelele na matusi. Acheni kila uovu. Muwe na moyo mwema na wenye kuhurumiana. Kila mmoja na amsamehe mwenzake kama naye Mungu alivyowasamehe ninyi kwa njia ya Kristo.
Thank you. If you are seated here, be disciplined, okay? Kama mmeachiliwa nyumbani kwenu, mimi sitaachilia, mnakaa hapa. Kama mnataka kujoa kojoa sasa ina ukae. Sawa? Kurukaruka sitaki. Okay? But we should give them a church. Na wafunga sana. Sasa hivi huyu atalala. Vile nimemwambia hivi atalala kabisa. Sasa tafadhali rukeruke, si ndio? Okay. What did Paul see in Ephesians?
Ni nini ambacho Paulo aliona kwa Waefeso?
In the congregation, thieves were amongst them.
Kwa umati kulikuwa na wezi.
In the congregation at Ephesus, there were thieves.
Katika umati kule Efeso kulikuwa na wezi.
At congregation at Ephesus, there were those people with bitter hearts,
Kwa umati kule Efeso kulikuwa na watu wenye mioyo michungu,
grudge holders,
walioshikilia machungu,
fighters,
Watu wa kupigana, watu wa kutenda uovu, wauaji,
Evildoers. Murderers. Every kind of malice, every kind of evil thing.
kila aina ya uovu,
Liars.
waongo,
Those people who don't have peace with the neighbor.
wale watu ambao hawana amani na majirani.
They came together at Ephesus.
Walikuja pamoja kule Efeso,
They grew a church. They got the church known as Ephesus.
walijenga kanisa pale Efeso,
And the church was full of these people.
na kanisa likawa limejawa na hawa watu,
People with a great anger.
watu walio na hasira kubwa,
People with a great lion.
watu walio na uongo mkuu,
People with great war.
watu wa vita wakuu,
The great murderers.
watu wa uwaji wakuu,
Great thieves, robbers.
wezi wakuu walikuwa pale, walikuwa kule Efeso.
They were in Ephesus. And now Paul says, everyone here, if you've been stealing from people, begin to work so that you can get the bread for your life.
Na Paulo akawaambia kila mtu hapa, kama ulikuwa unaibia watu, anza kufanya kazi ili kwamba upate mkate kwa maisha yako.
I warn you, church.
Ninakuonya kanisa,
There is a time coming, 2019. 2019 inakuja.
2019 inakuja.
I'm coming in your homes.
Ninakuja kwa maboma yenu.
If I don't get you doing something, I'll mention you as a thief in this church.
Nikipata kwamba hakuna kitu nafanya, nitakutaja kama mwizi katika hili kanisa.
I'm coming to your homes in 2019.
Nitakuja kwa maboma yenu mwaka ujao.
If I don't get you doing something, I'll know that you are a thief.
Nikipata haufanyi chochote, nitajua kwamba wewe ni mwizi.
So all thieves here, all those people here, wadhaifu na
Kwa hivyo wezi wote hapa, wadhaifu na wanyonge hapa,
wavivu, that is the word. Wavivu, begin to do work.
wavivu, anzeni kufanya kazi.
There are people, they cannot even dig.
Kuna watu hapa hawawezi hata kulima, hawawezi hata kutengeneza nyumba zao wenyewe, hawawezi hata kwenda mtoni, wanaketi tu nyumbani.
They cannot even mend their own houses. They cannot even fetch water. They just sit home. There are con women here.
Ni wakora, mama wakora hapa, wababa wanaume wakora hapa.
There are con men here. Leave your thief.
Acheni wizi wenu, acheni wizi wenu, ondokeni kwa wizi, anzeni kufanya kazi.
Leave your stealing. Get out from your robbery. Go and begin to work. Hiyo mmenyamaza sababu nataka kuendelea kuiba. 2019 hautaiba. Umeibia wanaume wengi, utashindwa kwa jina la Yesu. Yeah. Haki sina rent, unatumia. Haki nene unatumia. Thieves. Thieves here.
Wezi, wezi hapa
Thieves should begin to work.
lazima waanze kufanya kazi, waanze kufanya kazi.
Should begin to work. 2019,
Mwaka ujao
all thieves,
wezi wote wataanza kufanya kazi.
they begin to work. And now he continues.
Sasa anaendelea, anasema katika umati huu
He says, in your congregation, if there's somebody who has needy, a needy person, assist him.
kama kuna mtu anahitaji, msaidie.
Put off every dirty virtues.
Wekeni kando kila aina ya uovu.
And now, do not grieve the Holy Spirit.
Usimkasirishe Roho Mtakatifu,
Because if you say you are of the Lord,
kwa sababu ukisema unaye Bwana ni lazima uwe na Roho Mtakatifu,
you must have the Holy Spirit. So you cannot know Jesus
kwa sababu huwezi kumjua Yesu na haumjui Roho Mtakatifu.
if you don't know the Holy Spirit. There are people here, they know baby Jesus.
Kuna watu ambao wanamjua Yesu, wanamjua mtoto Yesu, hawajui Yesu Kristo,
Mtoto Yesu. They don't know Jesus Christ. Because you only know Jesus
kwa sababu utamjua tu Yesu kupitia Roho Mtakatifu.
through Holy Spirit. But there are people here, they know Jesus by lecture.
Kuna watu hapa wanajua Yesu kwa kuhitimu, kwa kufunzwa,
Kwa kufunzwa. They know Jesus by class.
wanajua Yesu kwa masomo ama darasa, wanajua Yesu kwa theolojia, wanajua Yesu kwa kusoma vitabu, lakini sitamjua Yesu kupitia Roho Mtakatifu.
They know Jesus by theology. They know Jesus by reading storybook. But we only know Jesus through the Holy Spirit. Without the Holy Spirit, we cannot know Jesus.
Tunamjua Roho Mtakatifu, tunamjua Yesu
That's why anything that I do prosper, because I know Him.
kwa sababu namjua.
There are people that have just read their Bible storybooks.
Watu wengi wamesoma tu Biblia kama hadithi,
Hata sahi wananisikia ni kama kelele tu, they don't even get something here.
hawapati kitu hapa
Because they don't know the Holy Spirit.
kwa sababu hawamtambui Roho Mtakatifu.
They don't know the Holy Spirit.
Hawamjui Roho Mtakatifu.
You know Jesus through the Holy Spirit.
Utamjua Yesu kupitia Roho Mtakatifu.
You should be filled by the Holy Spirit now.
Lazima ujazwe na Roho Mtakatifu sasa.
Be filled with the Holy Spirit now.
Jazwa na Roho Mtakatifu.
Be filled with the Holy Spirit now.
Jazwa na Roho Mtakatifu.
Be filled with the Holy Spirit now.
Jazwa na Roho Mtakatifu.
Be filled with the Holy Spirit now.
Jazwa na Roho Mtakatifu.
Be filled.
Jazwa.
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 You only know Jesus
Utamjua tu Yesu kupitia Roho Mtakatifu.
through Holy Spirit. And how can you know Holy Spirit when you grieve Him?
Na je, utamjuaje Roho Mtakatifu unapomhuzunisha?
How will He stay with you?
Ataishije ndani mwako?
Remember, He is the indweller. Indweller. He dwells in.
Kumbuka kwamba ni mtu wa ndani,
He dwells in. Anakaa ndani.
anakaa ndani.
That's why he says that our bodies are the temple.
Ndio maana tunasema kwamba miili yetu ndio hekalu,
The temple of the Holy Spirit.
hekalu la Roho Mtakatifu.
So He is the indweller.
Kwa hivyo ni mtu wa ndani,
He does not stay in your hand.
hakai kwa mikono yako, hakai kwa moyo wako, anaketi ndani ya moyo.
He does not stay in your stomach. He stays in your heart. But in your heart, full of envy, full of grudges, full of worries, full of worldly cares,
Ndani ya moyo kuna wivu, kumejaa uchungu, kumejaa wasiwasi, kumejaa mambo ya ulimwengu.
he cannot get space.
Hawezi kuketi, hawezi kukaa.
Hawezi kaa, hawezi pata nafasi. Hallelujah. I should not go fast. I should not leave you behind. I have to carry you by force. Bandi kataka bauka zedi chako kamba bwena mulusungu sibaulanga sio sita kenga chole migugu. Ma ndasoma ndata school, okay? Nonda ndachenga nimbule lishati mbule pati pati isena asimunjala wachaya wina. Isena nyasa ya suit. Nome lusungu anya ulomo France. Naenda class ya France. Nome muno. Na mulike Kenya kahanta kabola mbwe. You'll only know Jesus through the Holy Spirit.
Utamjua tu Yesu kupitia Roho Mtakatifu.
You'll only know Jesus through the Holy Spirit.
Utamjua tu Yesu kupitia Roho Mtakatifu.
You'll only know Jesus.
Utamjua tu Yesu.
We are connected to Jesus by the Holy Spirit.
Tumeungamanishwa na Yesu kupitia Roho Mtakatifu.
And when we grieve Him, our connection is broken.
Na unapomhuzunisha, muunganiko wetu unakatika.
When we grieve Him, our link is disconnected.
Unapomkasirisha, muungano wetu unakatika.
When we grieve Him,
Unapomkasirisha,
we are not in line with Him.
hatuko kwa muungano na yeye.
Kwa hali moja. So that's why when you begin to think evil things in your heart, I'll kill myself,
Kwa hivyo unapoanza kuwaza mambo maovu ndani ya moyo wako kwamba nitajiua mwenyewe, nitapatia watoto wangu sumu tukufe,
I'll poison my children, we die. I will not continue to live.
hatutaendelea kuishi,
Will not continue to suffer like this.
hatutaendelea kuteseka namna hii.
Let me tell you, the Holy Spirit suffers together with you.
Wacha nikwambie, Roho Mtakatifu anateseka pamoja na wewe, na wakati anahusika kwa mateso yako ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
And when He's involved in your suffering, it's for the glory of God. When He's involved in your sickness, to the healing of God.
Anapohusika kwa magonjwa yako, kwa uponyaji wa Mungu, husika kwa hali yako, kwa ukombozi wa Mungu, anapohusika kwa maskini yako.
When He's involved in your conflict, to the deliverance of the Lord. When He's involved in your poverty, to the richness of the heaven. Hallelujah. We should not grieve the Holy Spirit.
Tusimhuzunishe Roho Mtakatifu.
We usually grieve Him.
Kila mara tunamhuzunisha, kila mara tunamkasirisha.
We usually grieve Him. When we grieve Him, He leaves us.
Unapomhuzunisha anakuacha.
He's saying that in your congregation, Ephesus,
Anasema katika umati wenu Efeso,
in your congregation, Ephesus,
katika umati wenu Efeso,
oh, do not allow unwholesome talk come from you.
Bwana hataruhusu mazungumzo yasiyo na maana kutoka kwenu.
You're talking. The unwholesome talk
Unazungumza mazungumzo yasiyo na maana
should not come from your mouth.
yasitoke vinywani mwenu.
But we are here after the service.
Lakini mko hapa baada ya ibada,
The unwholesome talks begin.
mazungumzo yasiyo na maana yanaanza.
No, I'm nothing today. Nowadays, apostles looking for the rich people. We are nothing before you. Even if say we come, will not come. Let them come.
Kwamba
Unwholesome talk.
mazungumzo yasiyo na maana, mazungumzo yasiyo na msingi.
Unwholesome talk. Do not allow unwholesome talk to come from you.
Usiruhusu mazungumzo yasiyo na msingi kutoka kwa
Because when you Usiongea pasipofaa. He'll leave you.
Usiongee Amina.
He'll leave you. Okay? I'm too fast. Sorry, just get my pace.
Amina.
Hallelujah. But better you than Congo. Thank you. Hallelujah. But he's coming. Atakapokufikia ujipange. Bwana asifiwe. Do not allow the unwholesome talk to come from you.
Usiruhusu mazungumzo yasiyofaa kutoka kinywani mwako.
Do not allow it. Tell your neighbor.
Usiruhusu. Ambia jirani yako.
Tell your neighbor. Tell your neighbor, don't allow unwholesome talk to come from your mouth.
Ambia jirani yako usiruhusu mazungumzo yasiyofaa kutoka kinywani mwako.
But only what is helpful for building others up according to their needs.
Lakini kile cha manufaa ambacho utasema na kusaidia wengine kwa mahitaji yao.
You see somebody so weak,
Unaona kuna mtu ni mdhaifu sana, mtu ni mgonjwa sana,
somebody so sick, but you're still talking unwholesome talk.
lakini ungali unazungumza mazungumzo yasiyofaa, unawaua.
You are killing them. But you should speak something that will build.
Lakini unapaswa kusema yale ambayo itawajenga.
There are people here with pain of their life.
Kuna watu ambao wanang'ang'ana na maisha hapa.
They came here to be delivered.
Wamekuja hapa kukombolewa.
They don't have husbands.
Hawana waume, hawana ndoa, hawakuua mtu,
They don't have marriages. They didn't kill anybody. They didn't steal from anybody. But when they come here, you begin to tell them.
hawakuibia mtu. Lakini walipokuja hapa, unahitaji kuambia, unaanza kuambia
You begin that here is not a place for men.
kwamba hapa si mahali pa wanaume, ni kwa sababu umewaona.
It's because you've seen them. So they go crying.
Kwa hivyo wanaenda wakilia, wanaenda wakiomboleza.
They go weeping. The other people, they were tortured in their churches.
Wengine wako hapa waliimba hivyo makanisani.
They came here for refuge.
Walikuja hapa kwa ajili ya msaada, walikuja hapa ili wafadhiliwe, lakini walipokuja unaanza kuambia hili ni kanisa letu, usilete mambo yako hapa.
They came here to be hosted. But when they come, you begin to tell them, this is our church. Do not bring your things here. So you're breaking their hearts.
Kwa hivyo unavunja mioyo yao.
You grieve the Holy Spirit.
Wewe hauna Roho Mtakatifu, unamhuzunisha Roho Mtakatifu.
Unamhuzunisha. Unamhuzunisha surely.
Unamhuzunisha Roho Mtakatifu.
You grieve. You should build.
Ni lazima ujenge.
Let the building words come from your mouth.
Wacha maneno ya kujenga yatoke kinywani mwako.
Building words.
Maneno ya kujenga.
We are here to build.
Tuko hapa kujenga.
And even man talking before you was given power to destroy evil spirits, was given power to destroy satanic powers.
Na hata hivyo nilipewa nguvu za kuharibu nguvu za shetani,
And I'm given the power to build you.
na nimepewa nguvu za kuwajenga.
They are quiet. Kuanzia huku. They are busy writing, they don't even get me.
Wanaandika hata hawezi kunipata.
Hata nikiwasimamisha kwa niambie nimefunza wasikii. If you are not the people who God needed, Mungu alete watu wengine.
Kama nyinyi si watu ambao Mungu alihitaji, na muomba Bwana alete watu wengine.
Mungu alete watu.
Mungu alete watu.
Mungu anitume. God send me anywhere.
Bwana nitume popote.
You should speak building.
Wapaswa kunena kujenga.
You should comfort building.
Unapaswa kufariji kujenga.
Kufariji, kujenga. You should sacrifice building,
Unapaswa kujitoa kujenga,
not to destroy.
sio kuharibu.
How many souls have you destroyed?
Ni nafsi ngapi umeharibu?
You vomit poison on them.
Unatapika sumu kwao.
On road, you vomit poison on them.
Barabarani unawatapikia sumu.
There is a group I raised here for women of faith.
Kuna kikundi niliinua hapa kama wanawake wa imani.
You've already begun to hit them.
Tayari nimeanza kuwagonga.
Just first day, siku ya kwanza wanaanza kazi, you've left them wanaenda jikoni. Surely, na hiyo umaskini wako haitakuacha, utajikuna mpaka siku ya mwisho. It's first day. Women of faith have come together. They have bought everything. They have supplied everything. But you've forsaken them. You've left the work for them.
Ni siku ya kwanza mama wa imani wamekuja, wamenunua kila kitu, wameleta kila kitu, lakini mmewacha waende wajipikie wenyewe.
Because they want to do it. We will do it.
Kwa sababu wanataka kufanya, wacha wafanye.
And assist them to do it.
Nitawasaidia kufanya.
We will do it.
Tutafanya.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
We are unbreakable.
Sisi hatuvunjiki.
We are not destructible.
Sisi ni watu hatuharibiwi.
We should not be destroyed.
Hata chenye mnafanya will not hurt them because I usually heal them weekly. I usually heal them weekly. I talk to them, I strengthen them, I tell them, go on, go on.
Ninazungumza nao, ninawaambia endeleeni mbele, endeleeni mbele, endeleeni mbele, endeleeni, endeleeni, endeleeni.
Go on, go on, go on, go on. In your mouth
Kwa midomo yenu
should not get unwholesome talk.
msitoke maneno ya ovyo ovyo.
Yes, yes, you're fine. Those people that unagomea, they can even assist you to educate your child. Hao watu wenye unagomea unasema ati mama imani, mama imani amejifanya, acha ajifanyie. Watakununulia kiatu hata una kiatu. Hata labda hata suruali uko nayo mbili tu. So I usually see you and I wonder.
Kila mara naona na nimewaonya.
Mnajifanya hivyo na hata labda wengine hamna nyumba, mvua inaonyesha. Those people could come together and they say, oh, fulani ni mzuri anatusaidia kazi. Na umejua fulani hana hata nyumba, tumnunulie mabati. Lakini wewe ndio enda ujikune mpaka ukufe kama umeparara. Kufa kama umeparara kabisa. Hallelujah. When you come together, in your mouth should speak building.
Mnapokuja pamoja, midomo yenu inapaswa kunena kujenga.
Build the needy people.
Jenga watu wanaohitaji.
Build those who are mourning.
Jenga wale wanaolia.
Yesterday we had 4 funerals, 4 to 5.
Jana tulikuwa na matanga mara 4.
And I made sure my hand has reached in all.
Na nilihakikisha kwamba mkono wangu umefikia wote.
Na hata wengine niliwachagua ende ingine na hawakuenda because it's nothing to them. It's nothing to them. My command is nothing. Wao wanakuja kanisani waliokoka. He says, ndaoni kwa. Ndaoni kwa sende chache ndaoni kwa. Rudi kwenu. Rudi kwenu. Rudi kwenu. Rudi kwenu. Because we should be submit. We are here to build. Kwa sababu mwenzako amefiwa and then you are chosen to represent me. You don't want to go. Are you building? Are you building?
Je, unajenga?
There are people I sent a message to assist me with 250 shillings. They were around 20 people. I thank God they responded. I thank God.
Nashukuru Mungu alijibu.
Because I needed them to assist me to comfort other people. In your mouth should get a building talk
Kwa midomo yenu inapaswa muwe na maneno ya kujenga, kujenga wengine.
to build each other. Turn to your neighbor.
Mgeukie jirani yako, ambia jirani, jirani, niko hapa kukujenga.
Tell your neighbor, my neighbor, I'm here to build you. I swear. Tutasema kwa zote. I swear
Ninaapa
I will not destroy you.
sitakuharibu.
I'm your keeper.
Mimi ni mwekaji wako.
Amen.
Amina.
They don't want to receive it. You see, wanaangalia. Thank you, my son. Thank you for clapping. May God favor you more. Thank you.
Bwana kuneemeshe.
I know people here, they cannot keep their brothers.
Ninajua watu hapa hawawezi weka ndugu zao, hawawezi tunza ndugu yao, hawawezi kuweka ndugu zao, hawawezi hata kuwalinda.
Hawezi tunza. They cannot keep them. They cannot even protect them. They usually unnaked them. Wanawatoa mavazi publicly.
Wanawatoa mavazi wazi wazi hadharani, wanawakosesha heshima, wanawaanika wazi wazi.
Wanawakosesha heshima. Wanawaanika wasiwasi. You should be your brother's keeper.
Unapaswa kuwa mlinzi wa ndugu yako.
My pain is your pain.
Uchungu wangu ni uchungu wako,
You know, my hand is integral to my body. My hand is integral. Ni sehemu.
mkono wangu ni sehemu kwa mwili wangu,
Ni sehemu isiyotoka, sio? Integral. It's only.
mkono wangu ni sehemu isiyotoka kwa mwili wangu.
So when my finger hurts,
Kwa hivyo wakati vidole vyangu,
kidole changu kikiumia,
wakati kidole changu kikiumia,
even my eye will be hurt.
hata jicho langu litakuwa limeumia,
Because my finger has hurt.
kwa sababu kidole changu kimeumia.
But to you, if your finger hurts,
Lakini kwenu kidole chako kikiumia,
you, because you are a leg, that pain is not your part.
kwa sababu wewe ni mguu, huo uchungu
Uchungu haukufiki. You deceive Yourselves.
Unajidanganya mwenyewe.
You deceive yourself, my people.
Unajidanganya mwenyewe.
Change today, says the Lord.
Kanisa leo, asema Bwana.
Change today. Change today.
Badilikeni leo.
Change for the reality.
Badilikeni kwa uhakika.
The real you is your heart.
Wewe kamili ni moyo wako.
The real you is your heart.
Wewe kamili ni moyo wako.
I know you are here, but you just pretend to be saved.
Najua uko hapa lakini unajidanganyisha kwamba umeokoka.
Jidanganyisha tu. Umeokoka. You are here but pretending.
Uko hapa lakini unajidanganya.
It's just you've come together because of the miracles that happened. Uko hapa kwa sababu Zedi yuko.
Uko hapa kwa sababu ya miujiza ambayo inafanyika,
But you are not integral to each other.
lakini haujashikamanishwa na mwenzako.
You have not integral to each other.
Haujashikamanishwa na mwingine na mwenzako.
Let me tell you, hata kama uko mlevi na mwenzako amekuja alikuwa mlevi, you're one body now.
Wacha nikwambie.
You're one body now. Let me tell you, hata kama uko na ndoa na mwenzako amekuja na ndoa, you're one body now.
Wacha nikwambie. Wewe ni mwili mmoja sasa.
So why do you select yourselves to come? Because you are a team. Walimu wanatafutana, walimu. Ndio maana mtapata promotion.
Ndio maana hamtainuliwa.
Walimu watembee pamoja, mamaskini pamoja, wajane pamoja, wenye wako na kitambaa moja kujifunga kwa kichwa pamoja, wenye hawana kitu ya kupaka kwa makucha alafu wanaona pamoja. We are integral parts of the body of Christ.
Tumefungamanishwa pamoja kwa mwili wa Kristo.
When one celebrates, all of us will celebrate.
Wakati mmoja anasherehekea, kila mtu anapaswa kusherehekea.
When one is in pain, all of us are in pain.
Wakati mmoja kuna uchungu, kuna uchungu.
My people, as a head, I'm here to tell you, be that you are a finger, be that you are a hair, if you hurt, if you are in pain, standing as your head is in pain too.
Watu wangu, kama kichwa, niko hapa kuambia, mimi ambaye iwe kama wewe ni nywele, wewe ukiumia, wewe uko kwa uchungu, mimi kama kichwa chako uchungu pia,
Your shame is my shame.
aibu yako ni aibu yangu, umaskini wako ni umaskini wangu,
Your poverty is my poverty. Because we are integral.
kwa sababu tumefungamanishwa.
Do not grieve the Holy Spirit.
Usimkasirishe Roho Mtakatifu, usimkasirishe.
Do not grieve him. We only grieve him through malice, through anger,
Tunamkasirisha tu kupitia hasira, kupitia uongo, uovu, matamshi maovu,
evil speaking, grudges, pain of the past.
machungu yaliyopita.
When we hold on to that,
Tukishikilia hayo,
we grieve the Holy Spirit.
tunamkasirisha Roho Mtakatifu.
And when we grieve him, he leaves us.
Unapomkasirisha, atatuacha.
And remember the final verses say
Nakumbuka mstari wa mwisho unasema
that we are of God
ya kwamba tunaye Mungu
because we are with the Spirit.
kwa sababu tunaye Roho.
So when the Spirit moves out of you,
Kwa hivyo wakati Roho anapoondoka ndani mwako, basi wewe si wa Mungu.
so you are no longer of God. You are now a tool of the devil.
Kwa hivyo sasa wewe ni chombo cha shetani.
That's why you can mock anybody anytime.
Na ndio maana unaweza tukana mtu yeyote kwa wakati wowote.
That's why you can do anything that is evil.
Na ndio maana unaweza fanya kitu chochote
Because you've grieved the Holy Spirit.
kwa sababu umemhuzunisha Roho Mtakatifu.
Simama nikuombea, hata nikihubiri mpaka jioni utasikia. Simama tuabudu.